Jijini Dar es Salaam wakati Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Khamis Kagasheki alipokuwa akizindua mkakati wa miaka 5 wa kutangaza utalii wa Tanzania kimataifa. Aidha, amesema haoni mantiki ya kuwa na vyombo vingi katika sekta hiyo kushughulikia jambo moja, jambo ambalo amesema ni kuwa na watu wengi pamoja kuhalalisha matumizi yasiyofaa ya fedha za serikali.
Waandae mkakati tupate chombo kimoja ambayo itakuwa ni Tanzania Tourist Authority, na hiyo hivi vingine vyote vitakuwa mle na utaratibu utakuwa mle, na nafikiri hiyo itatusaidia sana.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la utalii Tanzania Gaudens Temu amesema mkakati mmojawapo katika kukuza utalii ni kuweka mkazo wa vivutio vya utalii kusini na magharibi mwa Tanzania, huku kaimu mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Raymond Mbilinyi akisema utalii ni mojawapo ya sekta tano kubwa zinazoongoza kwa uwekezaji nchini na kwamba wana wajibu wa kuhakikisha miundombinu rafiki kwa wawekezaji inapatikana.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba katika ushindani wa kidunia Tanzania tunachukua nafasi yetu kutoka nyuma ambako tuko katika sekta hii ya utalii, kutoka nafasi ya 90 kuja nafasi ya 75.
Kwa hiyo sisi ni sehemu moja ambayo tunahakikisha kwamba tuna facilitate ili waweze kuwekeza zaidi na zaidi ili mipango hii yote tuliyokuwa nayo iweze kufanikiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.